Ni mzalendo wa kweli kweli, nimekuwa nikifanya hivyo kwa kila timu ambayo inashiriki.
Haya, bodi na Friends of Simba tukutane kwa ajili ya hili jukumu la kubeba mwili wa marehemu Zakaria Askofu, ndugu yetu.
Na pengine siku za hivi karibuni nimehamasisha siku ya tarehe 19 ambayo ni Simba Day kupitia klipu ndogo tu ambayo nilirekodi, na sikuwa katika mtazamo huo, japo imekuzwa sana.
Naomba mnaofanya shughuli ya maua hapo muiweke vizuri.
Nilifanya hivyo nikiamini kwamba ni siku ya kitaifa, lakini imebeba sura ya kimataifa.
Nashukuru watu wa mwili nao wanaweka vitu vizuri.
Mataifa mengi yanafuatilia kutokana
Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, tunawaomba popote pale unaposikia hili tangazo, sogea karibu na ulipo mwili wa mwenzetu.
na namna Simba ilivyojitangaza kisoka, mafanikio ambayo imeyafikia mpaka hapa ilipo kwa sasa. Wenzetu katika mataifa mengine wanaifuatilia sana. Kwa hiyo inapofanya jambo kubwa kama hili, nina imani watu huko wanafuatilia.
Wajumbe wa bodi pamoja na wanachama wa Friends of Simba ambao Zakaria Askofu alikuwa mwanachama kwa zaidi ya miaka 20.
Sasa wafuatilie, alafu wakute wanaowaamini kwamba wako vizuri, uwanja umepwaya pwaya hivi, tukio lenyewe haliko vizuri. Sasa nikaona na mimi niingie kuwasaidia japo kidogo, kuambia jamani, itikeni tarehe 19 mkaujaze ule uwanja ili watu waamini kwamba mko vizuri na mnakubalika kitaifa na kimataifa pale watakapokuwa wamewafuatilia.
Endelea, continue Angel.
Kwa nini wameenda kuichukua TP Mazembe, lakini ipo timu ya Ruvu Shooting ambayo inacheza mpira bora kabisa katika nchi yetu, isingepewa fursa?
Nadhani hilo. Sasa hawawezi kuleta timu zote zicheze Simba Day. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni chaguo lao na tuwasifu na kuwapongeza katika hilo kwamba wanakwenda kucheza na TP Mazembe katika siku yao hiyo ya tarehe 19. Tuwasapoti, tuwaunge mkono kwamba wenzetu hawa wana tukio kubwa la namna hii, basi twende tuwasapoti kwa sababu lina sura pia ya kimataifa.
Masau, pengine Simba akikuhitaji kama msemaji wao utakubali?
Hayo ni uzushi, ni uzushi, na Simba wana taratibu zao za kuajiri wafanyakazi ambao wanawataka wafanye nao kazi. Kwa mimi nadhani kila mmoja anajua kwamba mimi ni afisa habari wa timu ya Ruvu Shooting na niko pale na ninapiga kazi na mpaka sasa niko hapo naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hayo mengine yanayovuma basi tuendelee kuyaona tu kwamba ni masuala ya mitandaoni, kila mmoja na namna ambayo anaweza akazungumza. Lakini pamoja na hayo nitumie fursa hii pia kuwajulisha japo ni kwa muda mfupi, mimi ni balozi wa TAF, Tanzania Amputee Football Federation, ni shirikisho la soka kwa watu wenye ulemavu. Tumeandaa mashindano ya Afrika yatafanyika hapa kuanzia tarehe 25 ya mwezi Novemba. Nchi 16 zitakuwepo hapa katika masuala hayo ya mashindano ya soka kwa watu wenye ulemavu. Na kesho tumeandaa press conference pale uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 4 kamili asubuhi kwa ajili ya kuzungumza zaidi kuhusu mashindano haya, lakini pia kuitaja timu ya taifa ambayo inaanza kambi mara baada ya kutangazwa. Kwa hiyo niwaalike wanahabari wote tushirikiane katika kuhakikisha kwamba soka la nchi yetu, tangu soka la kawaida mpaka kwa wenzetu hao walemavu, basi linasonga mbele na kuwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya Tanzania.
Akampelekea mganga. Yule mganga akamwambia, huyu ndo atakayekusaidia kufanikiwa kibiashara. Wakati gari inaharibika haribika mara kwa mara, mzee Zakaria akamwambia, mimi sitaki kuamini hilo jambo. Kwa hiyo ile kazi ya uganga hakuifanya. Anasema ndani ya wiki moja akaletewa biashara kubwa ambayo ndo take off yake, yani kufanikiwa kwake ni wiki moja baada ya kumkataa yule mganga. Sasa mzee Zakaria akanambia, lau kama ningeenda kumsikiliza yule mganga na baada ya wiki mimi ndio ikawa take off yangu, si ndio ningeanza kuamini ushirikina kwamba ndio umenifanikishia kufika hapa. Kwa anasema kukosa kwenda kutimiza yale maelekezo ya yule mganga na baada ya wiki akafanikiwa, maana yake ni kwamba hakuamini uganga, Mungu alimnyanyua mwenyewe. Sasa hii ni funzo kwetu wanadamu kwamba hakuna aliye juu ya Mungu. Mimi nadhani wote tuchukue elimu hii, maneno haya tuliopewa kuhusu mzee wetu Zakaria na saa tulizopewa kama mafundisho kwetu, hasa ndugu zangu vijana wenzangu, mwende mkachukue haya kama mawaidha. Always kifo kinabaki kama mawaidha. Kifo kinabaki kama mawaidha kwetu sisi tunaobaki kuishi.
Kwa naomba tuyachukue mema yale yote tukafanyie kazi. One thing ambayo binafsi nimejifunza sana Zakaria, ni mtu ambaye anachunga miadi, ni mtu ambaye anatimiza sana miadi. Yaani mkikubaliana muda saa 4 ni kweli kabisa lazima dakika 10 au 15 before amefika. Mkikubaliana jambo lazima litekeleze. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, mtu mkweli kusema ukweli, na kusema ukweli mimi binafsi nimepigwa pigo sana, na ukizingatia ana mtoto wake wa kiume ni rafiki yangu sana. Hii siku tatu zote hizi mzee amefariki, kila wakati najaribu kumtumia message, ananitumia message njoo, na nadhani kama tusingekuwa na mechi ya marejeano nilipaswa nisafiri kwenda Iringa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, sisi na uongozi wa Yanga tunatoa salamu za pole kwa Watanzania wote, kwa wanasimba. Michezo inabaki kwa furaha, tutaendelea kucharurana. Timu moja ikifungwa kama jana Yanga imefungwa, kucharurwa kote, aidha kuna kuwa kwangu au kwa Yanga, ndio furaha, ndio upenzi wenyewe. Wale wanaotukana vile vile timu nyingine ikifungwa hana haki yao, kwa sababu ujinga hauna mwenyewe. Sisi tubaki na michezo ni furaha, na mzee Zakaria ni mwanamichezo halisi. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Na nyie, I love you, na wapenda wanahabari.
La mwisho Haji, la mwisho la kumalizia. Mzee Hans Poppe alikuwa kiongozi katika klabu ya Simba. Mara ya mwisho wakati wewe unatoa klipu zako za kulalamika kuhusu CEO, yeye alitoa maoni yake akisema hii sio maoni kama kiongozi, yeye yake binafsi, na alikuzungumzia wewe Haji. Nadhani unayakumbuka. Una nini cha kusema? Huoni kama labda umemsaliti?
Mimi hapana, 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 hapana. Mimi siwezi kuwa kwanza marehemu kikawaida marehemu huwa hakosei. Hizo ndo mila nilizofundishwa mimi. Lakini bado mzee Zakaria inawezekana kibinadamu anaweza, binadamu wote hajakamilika. Inawezekana aliteleza katika neno fulani bila kujua. Lakini ni one, yani niseme mzee Zakaria ni mtu katika watu wema niliopata kuifanya nao kazi Simba. Hatuwezi kukaa binadamu miaka yote bila kukoseana. Na ndio maana unaona sikuweza kumjibu kwa heshima yake kwangu ni kubwa mno. Hilo moja haliwezi kutenganisha utu na ubinadamu wake kwangu. Na maanisha yani ni mtu mwema kweli kweli. Ni mtu aliyenifundisha vitu vingi. Ninakwambia sio tu yeye mwenyewe, rafiki, watoto wake mimi ni rafiki zangu binafsi. Wananipenda, wanakuja nyumbani kwangu, tunaongea kwa sababu ya mahusiano yangu na mzee Zakaria. Mtu aliyokuwa anakuja nyumbani kwangu na kwenda nyumbani kwake, nawezaje nikalizungumzia pungufu moja la kibinadamu? Na ndio maana sikuthubutu kumjibu kwa jambo lolote ya kifedhuli kwa sababu ya heshima yake kwangu. Ni mzee madhubuti, sijapata kuona. Nitaendelea kulinda heshima yake na tusizungumze negative wakati mtu ameshatangulia mbele ya haki.
Ndio.
Tumshukurie na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu.
Jana unasema umetupa shida sana bwana semaji hajatoa tamko lolote, ulitukatalia.
Mimi wasweti labda wageni ndio ngoja subiri, subiri, subiri.
Labda kuhusu Returns of Champions.
Wageni wa vyombo vya habari ndio shida yenu. Sijawahi kuzungumza baada ya mechi.
Ndio.
Sijawahi. Nani ni mashahidi mshakuona? Mimi sio kazi yangu, mimi sio coach.
Ndio.
Baada ya mechi anazungumza coach brothers. Mbona mnakuwa mnafanya kazi unprofessional? Lini mshakuona baada ya mechi nenda pale, labda utaenda tu utazungumza habari gani unazungumza? Wewe kocha.
Watu walitegemea kusikia kama wewe msemaji kuwapa moyo labda.
Nisikie nini kama msemaji unazungumza nini? Nishazungumza.
Kimaliza kazi sasa kurudi nyumbani bwana.
Asanteni jamani, si nimezungumza vya kutosha.